Manabii jinsi walivyowakusanya. Ametawanya huduma kila sehemu Tanzania nzima, na watu wengi wameshindwa kuja, wengine wako mbali, wengine matatizo mbalimbali, lakini tuna waumini wengi sana, wengi sana. Nina salamu kutoka kwa Baba Mzee wa Yesu
Punguza kelele kidogo, tusikilize salamu kutoka kwa baba.
Kwa sababu yeye anaangalia kama hivi tunavyoendelea, na yeye anawaona, anaona kabisa kwenye YouTube, anaangalia jinsi mkutano unapokwenda, lakini amenituma nilete salamu. Anasema Roho Mtakatifu awe nanyi, Roho Mtakatifu awe nanyi. Ninawapenda kuwapa salamu za upendo kutoka kwa Baba Mzee wa Yesu. Ingawa kwa wakati huu hayupo pamoja nasi kimwili, napenda mfahamu kwamba moyo wake, maombi yake na upendo wake vipo pamoja nasi. Baba Mzee wa Yesu amenituma niwaambie kwamba endeleeni kuliombea kanisa, kuwaombea makuhani na waumini wote. Jesus Only ameliamini kanisa hili mikononi mwenu, na anaamini pia kwamba makuhani na walimu waliopo wanaendelea vizuri katika kazi ya Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, Wakorinto 2 mstari wa 4 mpaka 7. Wakolosai 2:4 mpaka 7.
Tusome.
Nitasoma kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7.
Amen.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nasema neno hili mkato, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Nukta. Mstari wa 5. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, mkato, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, mkato, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Nukta. Mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mstari wa 7 na mwisho. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, nukta mkato, mmefanywa imara kwa imani, mkato, kama mlivyofundishwa, nukta mkato, mkizidi kutoa shukrani, nukta. Amina.
Na leo hii kupitia kongamano hili la Mbeya, Baba Mzee wa Yesu anawaambia makuhani wote, endeleeni kusimama, endeleeni kutumika, endeleeni kumwamini kile Mungu ameweka ndani yenu. Nawaombea kwamba vipaji vyenu vichochewe, karama zenu zifunguliwe, na kile Mungu ameweka ndani yenu kionekane kwa utukufu wa jina lake. Kama Yesu alivyowaambia mitume. Luka 10 mstari wa 19.
Luka.
Nitasoma kitabu cha Luka sura yake ya 10
mstari wa 19.
Na mstari wa 19. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Tazama, mkato, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, mkato, na nguvu zote za yule adui, mkato, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru, nukta. Amina.
Kwa hiyo salamu za Baba Mzee wa Yesu ni salamu za imani, baraka na maombi. Anaamini katika kanisa hili, anaamini katika makuhani, walimu, mashemasi, wainjilisti, Wazee wa Kristo, vijana wote na wanawake wote. Na anasema kwamba Mungu bado ana mambo makubwa ya kufanya kupitia kila mmoja wetu. Mimi pia ninawashukuru wote kwa kazi nzuri tunazoshirikiana vizuri katika kanisa letu linaendelea vizuri, huduma inaendelea, kazi ya Mungu inaendelea, na kwa neema ya Mungu tunakwenda mbele zaidi. Jesus Only awabariki, awasimamie wachungaji wetu na alisimamia kanisa lake kwa nguvu na utukufu mkubwa. Amina.
Piga makofi mengi kwa salamu za baba mzee wa Yesu.